Kwa shule 10 za serikali zilizofanya vizuri na 10 zisizofanya vizuri tunaziangalia pale. Shule ya kwanza kabisa iliyofanya vizuri ni Maria Nyerere, ya pili Utalingolo, ya tatu Anne Makinda, ya nne Kitandililo, ya nne Kitandililo, ya tano Lupila, ya sita Mavanga, ya saba Ruduga, ya nane Manda, ya tisa Thomas Nyimbo, ya 10 Makete Girls. Kwa hapo mnazijua shule ya Maria Nyerere, Utalingolo, Anne Makinda, Kitandililo, mnazijua? Tunakuja na Makete Girls, mnazijua? Kwa hiyo uziangalie shule zile za Lupila, Mavanga, Ruduga na Manda, Thomas Nyimbo, tupigie makofi mengi zaidi. Kwa hiyo shule zingine hizi zilizo ambazo zimefanya vizuri mwaka huu zimeorodheshwa pale kwa kidato cha 4. Nadhani mnaziona.
Tathmini hizi zinavyofanyika, kwa sababu ni tathmini za kimkoa, maanake zinafanyika kihalmashauri. Sijaona kama kumekuwa na mkazo sana tathmini zile kwenye ngazi ya chini, ngazi ya kata na ngazi za vijiji. Nitatoa mfano katika kata yetu ya Utalingolo ambapo mimi natokea kama diwani wa kata ile. Tumekuwa na mfumo wa kufanya tathmini ya elimu kuanzia tulipoingia madarakani 2021, na unaona matokeo ya tathmini zile kwamba kata ya Utalingolo kabla ya kuanza tathmini ya elimu kikata ilikuwa ikishika nafasi ya 8, ya 9, ya 10 katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe ambayo ina kata 13. Lakini baada ya kuanza kufanya zile tathmini kupata mawazo mbalimbali, kata ya Utalingolo imepanda sasa kutoka nafasi ya 8 sasa hivi inashika nafasi ya 5 hadi ya 6 kutokana na kufanya zile tathmini.
Kwa lazima wadau wa elimu na sisi tusimame kwa pamoja, wawe mashuleni na walimu wetu tuwaelekeze kufuatilia pia mienendo ya walimu, kufuatilia tena mienendo ya wanafunzi. Lakini pia lazima tuendelee kuwasisitiza wadhibiti ubora kuendelea kufanya kazi yao vizuri kama walivyokuwa wanaendelea kufanya ukaguzi kwenye mashule, kuangalia namna gani shule zetu zimekaa, kuangalia namna gani ufundishaji unaendelea katika mashule yetu. Tukiendelea tukiangalia sana haya, Njombe tutaendelea kuwa tofauti katika mkoa wetu.
Wakati mimi naingia kuwa mbunge, Ludewa tulikuwa tunakuwa wa mwisho kila kipengele, kila eneo namba 6, namba 6. Akina Mwanyika walikuwa hapa kidogo wananipiga vijembe sana, lakini saa hizi nashukuru namaliza mwaka wa 5 vizuri. Kwa hiyo nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ludewa tumepata zaidi ya bilioni 9 kipindi hiki ambacho mimi nimekuwa mbunge, jambo ambalo halijawahi kutokea. Ukiangalia takwimu, namba zinaongea. Hizi bilioni 9 ni elimu sekondari pekee. Tumejenga madarasa mengi, shule mpya zaidi ya 5 miaka hii mitano, ikiwemo shule moja ya msingi ambayo iko Mavanga, na nafurahi sana wananchi wale waliona wanipe heshima mimi. Shule ile inaitwa Joseph Kamonga shule ya msingi. Nafikiri ndo mbunge wa kwanza kupewa heshima ya jina, na mimi sio mbunge wa kwanza Ludewa, ni mbunge wa 10. Labda kwa kuwa namba 10 uwanjani kazi yake ni kufunga magoli. Njombe oye!
Ludewa ilikuwa inakabiliwa na tatizo moja. Tunao watumishi wengi, lakini tulikuwa tunapata changamoto namna gani watumishi kujiendeleza. Nilifanya juhudi za makusudi kuweza kuwasiliana na Chuo Kikuu Huria ili kuweza kupunguzia hadha watumishi wanaotoka wilaya ya Ludewa mbali kuja kufanya mtihani hapa. Leo asubuhi imekuwa confirmed ya kwamba tayari kituo kimeshasajiliwa cha kufanya mitihani Open University Ludewa, na hapo mwishoni mwa mwaka mitihani wale watumishi wanaojiendeleza na wengine kupitia Chuo Kikuu Huria itakuwa hawatakuwa na haja tena kuja Njombe, itakuwa wanafanyia pale Ludewa. Na nishukuru halmashauri kwa kuweza kuikubali idea yangu, tumeweza kutoa jengo kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa watakuja kwa ajili ya assessment ya jengo na ukarabati. Kwa hiyo sasa hivi watumishi wa Ludewa itakuwa wanafanyia pale mtihani.
Lakini yote ni kwa sababu ya kuongeza taaluma. Kama tulivyoona watoto waliokuwa wanafanya hapa, si wengine tulianzia kidato cha kwanza, lakini ni level ya primary wanayafanya haya. Lakini tunaelewa ya kwamba tuna changamoto ya upungufu kama ilivyoanza kutangulizwa na Mheshimiwa mbunge ya kwamba tumekuwa na huo mpango wa swala la madawati. Ni kweli tuna upungufu ukijumlisha upande wa sekondari na primary, tuna upungufu wa madawati takriban 3000. Tulipata fedha shilingi milioni 70, lakini pia wapo wadau mbalimbali ambao walijitokeza kuchangia mbao na bado wanaendelea kuchangia. Kwa hiyo madawati muda huu yako kwa mafundi wanatengenezwa, kwa kuanzia mwezi wa tatu tutaanza ugawaji wa madawati hayo. Niwashukuru sana, lakini nikumbushe tu Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mbunge amepiga hapa na yeye, na mimi pia naomba ni bold kupitia taasisi zetu za kifedha NMB, mlituahidi basi si njema, itakuwa njema sana endapo kama mkituwekea mzigo ili wa mwezi wa tatu tukamilishe hili swala. Na ili kauli mbiu aliyosema makamu mwenyekiti wa halmashauri ni Kinyantiti, ni kweli iwe Kinyantiti.
Kwamba itakuwa ni ufumbuzi mkubwa sana kwenye swala la ajira, kwa sababu mtoto akihitimu shule form 4 atapata vyeti viwili, cheti cha ufundi lakini pia cheti cha taaluma. Cheti cha ufundi na ufundi atakaopata utamsaidia yeye kuhakikisha kwamba anaenda kujiajiri na kuhakikisha wakati anasubiri ajira rasmi na kuendelea na masomo mengine ana kitu anakifanya. Kwa hiyo hili walimu wetu tuwaombe muendelee kujifunza kwa umakini, lakini kuhakikisha kwamba mnalifanyia kazi ili wanafunzi wetu wakimaliza shule wakatoe matokeo yaliyochanya kwenye jamii yetu, kwa kuhakikisha kwamba shughuli zetu mtaani zinafanyika na wale waliotoka mashuleni kwao.
Zipo nyingi, shule zipo za kutosha kwa kila mwanafunzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunahitaji wanafunzi waboreshe ubora ili tunapoenda mnao mbele viwango viwe vile vile. Mitihani ya kidato cha nne, wanafunzi wote wapate vyeti, yaani wapate daraja la kwanza hadi la nne ili kuweza kupata cheti. Hatutaki mtoto atoke bila cheti na kusiwe na daraja sifuri. Tunaweza kuondokana na ile, naamini. Kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la tatu, tunataka iongezeke na isipungue 50%. Hii itatusaidia kabisa katika kuongeza udahili wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano. Kwa hiyo huku mbele tukiwa tunapunguza zile maksi itakuwa ngumu kuingia kidato cha tano na cha sita. Mtihani wa kidato cha sita kwa wanafunzi wote wapate daraja la kwanza hadi la tatu. Kusiwe na daraja la nne na sifuri. Inawezekana, sio? Si unaona tumefaulisha mwaka huu kwa 100%. Kwa hiyo naamini kabisa tunaweza kufanya hivi ili kuongeza udahili wa wanafunzi kujiunga na chuo kikuu. Si mnafahamu kwamba chuo kikuu kinajengwa Njombe sasa. Lazima tupate wanafunzi pale. Kuwaandalia walimu na wanafunzi mazingira rafiki ya kujifunza na kufundishia, kama vile uwepo wa samani za kutosha, kuwepo majengo pamoja na vifaa vya kufundishia, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa daharia katika shule zetu. Leo nimeona hapa nje na vitabu vingi vinauzwa hapo nje na vingine vinapewa display. Kwa hiyo mnaweza mkaona vitu kama hivyo ni vizuri sana. Tujitahidi kuwa na nyenzo za kufundishia. Nimependa sana hii hapa. Umefanya vizuri, maandalizi mazuri, timu yenu nzima na kamati yako. Hongera sana afisa elimu. Swala lingine ni kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaosababisha wanafunzi kuwa na utoro na kushindwa kutimiza ndoto zao. Tuchukue hatua kali za kisheria pale inapotokea. Tusisubiri iende mbele ikashughulikiwe huko juu. Wewe mwenyewe pale mliopo, chukulieni hatua zote ambazo zinawahusu kwa kutumia na kuzingatia vigezo na sheria zetu za serikali. Lingine ni kuendeleza na kuboresha vivutio kwa wanafunzi ili kupenda shule. Vivutio hivyo ni pamoja na michezo.
Kuimba nyimbo za uzalendo kama vile wimbo wa taifa, wimbo wa Tanzania Nakupenda, Tazama Ramani, wimbo wa Afrika Mashariki. Tuzingatie mara kwa mara wanapoimba, unakumbuka vitu ambavyo vizuri tunavyotarajia kuvifikia kama nchi yetu ya Tanzania kwa umoja wetu.